Tanzania, Mayele Baleke ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatengenezewa bato kubwa sana kwa sasa hivi. Nikizungumzia kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia hata kwenye ligi ya soka ya Tanzania. Tulimwona Baleke ameshinda goli kwenye mchezo dhidi ya Wydad, leo utamuona Mayele anafunga mabao mawili dhidi ya Rivers. Bato hiyo inazidi kuwa kubwa sana kwa sasa hivi. Kitu gani ambacho unaweza kuizungumza kwa wachezaji hawa wawili, huyu akiwa top score kwa upande huu na huu mwingine akiwa huku? Kitu gani cha kuizungumza wachezaji hawa ambao wote ni raia wa Kongo kwa sasa hivi, moto ambao wameuwasha ndani na nje kimataifa nazungumzia?
Ukiangalia battle la hawa watu si hapa tu, battle limeanza tangu huko RDG, nikimaanisha Kongo. Walikuwa wakipiga battle, mmoja akiwa AS Vita, mmoja akiwa TP Englebert Mazembe. Kwa hiyo huku wamekuja tu ni continuous mwendelezo ambao wameendeleza wa battle lile. Kwa hiyo sifa ya Kongo ni wapambanaji na wanapenda sana ile sifa kuonekana wanajua. Kwa hiyo kile kitu ambacho mnawasifia na kuonekana wanajua, wao ndio wanaongeza zaidi ili wapate kusifiwa zaidi. Na ukiangalia Jean Baleke, Haaland wa Bongo, ametumia nafasi moja ambao ni clear opportunity au clear chances ambao ameitumia na akaweza kupachika goli ambalo ni nzuri, limeweza kuwafanya mpaka leo kibindoni wana goli moja. Na ukiangalia pia ni mchezaji ambaye katika historia, katika vitabu ameingia, ni mchezaji ambaye amezifunga timu zote pacha, Wydad Casablanca na Raja Casablanca, katika michezo ambao aliokutana nao. Kwa hiyo moja hiyo ni moja yapo ya sifa moja kubwa sana kwa mchezaji yule. Na ukiangalia pia kwenye Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye anajitahidi sana kuivusha na kuibeba Young Africa mpaka pale hatua iliyokuwepo. Kwa hiyo battle lao tunalifananisha, lakini uzito utakuwa ni kidogo tu. Uzito unakuja kwamba huyu yuko klabu bingwa, huyu yuko shirikisho, lakini hiyo yote ni michuano ya kafu. Kwa hiyo uzito unakuja kwamba huku kuna vigogo ambao wakubwa, utafunga goli ni moja, umebahatika ni mbili. Lakini huku kwa shirikisho wapo ambao ni vigogo lakini sio wakubwa sana wenye majina, lakini pia ukipata nafasi kumbandika mtu nne unampiga za kweli na ukapata goli si chini ya moja. Kwa hiyo
Wanakuambia kwamba tumalize ubishi sasa baada ya mechi hizi mbili, hii ya Mayele leo na ile ambayo Simba na Wydad siku ya jana.
Ubishi ni kwamba mechi ya jana ya Simba ilikuwa ni mechi tafu. Ni mechi tafu, lakini kwa Baleke mpaka kufunga lile goli ni kwamba amejitahidi sana. Mechi ya leo kwa Rivers ilikuwa ni ya kimbinu zaidi, japo ilikuwa tafu, lakini kwa Mayele kwake ilikuwa ni simple sana kutokana na goli alizozifunga na chance alizozipata tofauti na mwenzake. Mwenzake hakupata sana kile chances kwa sababu ile mechi wale ukiangalia ni mabingwa watetezi wa lile kombe. Kwa hiyo kuna ugumu wake na kujitahidi sana mpaka kupata goli mbele ya vidume kama vile. Ukiangalia Rivers United haina historia kubwa sana katika kombe hili la klabu bingwa au la nini. Kwa hiyo kwake yeye ni kama ni amejitahidi, lakini kwa Baleke pale juhudi zimeonekana na kidogo mimi naweza nikampa credit Baleke, japo kuwa Mayele ni mzuri, lakini Baleke pia nimempa credit kwa kipindi hichi, kwa kuja kipindi kifupi na kuonyesha makali yake.
Ukija kwenye michezo hii ya robo finali ambayo tayari imeshachezwa kwa upande wa Simba na wa Yanga, ni klabu gani unaipa nafasi kubwa zaidi ya kuvuka kwenda hatua ya nusu fainali kwa hizi mechi za kwanza?
First of all nitampa klabu ya Young Africa, nitampa opportunity ya kupita na nafasi kubwa kwa 80% kwa sababu ni timu ambayo imeenda ugenini ikafunga goli mbili kama nilivyosema, na hapo sasa sana goli tatu kibindoni ukiangalia goli la ugenini. Akirudi huku yeye hata kama kidefense, na hata akisema nikiongeza goli moja nikae nicheze mpira, yeye kwake anapita. Lakini kwa Simba anaongoza goli moja lakini yuko nyumbani kule anaenda ugenini. Na ukiangalia timu za Waarabu kule kwao fitna zipo nyingi na huwa wanabadilika sana wakifika maeneo kwao. Huyo River United ambao ulisema alimpiga 2-1 Wydad Casablanca, lakini alienda kule mjini Casablanca ambapo ni Morocco, alichukua 5 za maana, hatimaye akashuka kule shirikisho, mpaka leo unamkuta shirikisho anacheza hatua hii ya robo finali. Kwa hiyo kwangu mimi kwamba Simba akaze buti sana, ni mechi ngumu. Jana alikuwa mechi aimalize huku huku, Angefunga hata goli si chini ya 2 au 3, lakini mpira pia unadunda kwa mbinu za Robertinho na imani wachezaji wakizishika na kuzielewa mbinu za mwalimu na imani watapindua meza na watashangaza dunia. Na pia naombea pia timu zote za Tanzania zifike fainali ili tupate kupata branding na tupate kuandikwa kwenye vitabu vya historia, pia tupate kupata jina na klabu zetu, ule wachezaji na ligi yetu ipate kukua.
Na ligi yetu ipate kukua. Maneno ya Rauzinho tutaka kuzungumza naye baada ya mchezo wa Yanga kumalizika. Tumegusia pia na upande wa watani zao Simba Sports Club kwa kitu ambacho amekizungumza. Mfuatiliaji wetu unaweza ukaacha komenti yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.